Salamu alaikum ndugu zangu, habari za saizi. Siku ya leo ningependa tena niweze kuzungumza habari za ndoto. Watu wengi wanapuuzia wanapopewa ndoto. Unapopewa ndoto ndugu yangu, utambue unapewa taarifa. Kama unapewa taarifa, ujue taarifa hiyo namna gani unaweza kuipokea. Taarifa lazima uipokee, na ukishapokea taarifa basi lazima uifanyie kazi. Kwa nini nasema uifanyie kazi? Ndoto ni taarifa unayopewa kwa kitu kijacho, kwa kitu kinachokuja. Unaweza ukalala ukapewa ndoto uko kwenye shimo kubwa, lakini ndani ya shimo unakuwa unafukiwa. Au unaota ndoto uko ndani ya shimo, lakini ndani ya shimo kila unapojitahidi kuhangaika kutoka unashindwa. Ndugu yangu, usipuuze ndoto ya namna hii, kwa sababu utambue kuna mtihani mkubwa unakuja. Unapoota ndoto uko ndani ya shimo na ndani ya shimo mle ukashindwa kutoka, au unajitahidi kutoka ila umetoka kwa mgumu sana, utambue kuna mtihani mkubwa unakuja. Mtihani huo utaushinda, lakini utaushinda kwa ugumu mkubwa, utashinda kwa gharama kubwa, utashinda kwa mtihani mkubwa sana, au utapitia maumivu makubwa sana. Sasa ili ndoto hiyo inapokujia, umelala usiku umejipumzisha, basi ghafla ndoto hiyo ikaja, ukaiota siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, usikae kimya au usipuuze, kwa sababu utambue ndoto hiyo itakuja kukupa maumivu, ndoto hiyo itakuja kukupa mtihani ambao utasababisha uumie na utakuwa ni mwenye kupata maumivu makubwa sana, au utakuwa ni mwenye kupoteza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kabla mtihani huo haujakufika, basi ndugu yangu naomba usipuuze. Unapopata ndoto ya namna hiyo, narudia tena, kitu cha kwanza cha kufanya, utafute miti ipatayo 14. Miti 14 mpaka miti 24. Miti hiyo unapoipata miti 24, chukua miti ile. Kama uko ni mjini sana, basi nifanyie mawasiliano au tafuta namna gani unaweza kupata hiyo miti. Kama uko nchi za nje, basi nifanyie mawasiliano ili niweze kukupa mwongozo namna gani unaweza kuepukana na huo mtihani. Kwa sababu ndoto hii ishara zake sio nzuri, kwa sababu kama unaota uko ndani ya shimo, ukaota kuna watu wanakufukia, ina maana huo ni uadui. Kuna mtu anakupangia mipango ya kukuangusha wewe. Kukuangusha, anaweza kukuangusha kimaradhi, anaweza akakuangusha kikazi, anaweza kukuangusha kiuchumi, anaweza akakuangusha kwa kila kitu chochote kile ambacho cha mafanikio, au kitu chochote kile cha kitachosababisha wewe kitakupa maumivu. Au unaweza ukapoteza ndoa, maana unaweza ukaota kwamba unafukiwa. Maana kufukiwa ni mtu ambaye anazikwa au ni mtu ambaye anapotezwa. Kwa hiyo ndoto hiyo ina ishara kwamba sasa hivi unakwenda kupotea, au sasa hivi unakwenda kuangushwa, au sasa hivi unakwenda kupata mtihani mkubwa mbele yako. Sasa kabla hujafikia ule mtihani, inatakiwa upambane, kwa sababu unapokufikia ule mtihani utatoka kwenye mtihani ule, lakini namna gani utaweza kutoka katika ule mtihani, tayari utakuwa umepitia maumivu makubwa sana. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa chaneli yangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mimi mama yenu. Kila siku tunaendelea kupeana maelekezo, tunaendelea kupeana tiba. Basi mimi niseme kwa siku ya leo niwatakie muwe na siku njema. Karibuni sana, msisite kuendelea kunifuatilia kwenye chaneli yangu, kuendelea kuwasiliana na mimi, tuendelee kuelekezana nguvu ya asili, nguvu ya tiba za asili zetu. Karibuni sana.